Lengo la kuja hapa ni maandalizi ya safari ya siku ya kesho ambayo klabu yetu Young Africans kushirikiana na wadau mbalimbali wa michezo hapa Tanzania, tuna safari ya kutoka hapa Dar es Salaam tunaelekea mji kasoro bahari Morogoro, na dhumuni kubwa la kutupeleka kule ni mchezo wa kirafiki ambao unapatikana kwenye tamasha maalum la Wape Tabasamu ambalo linasimamiwa na wachezaji wa Young Africans wakishirikiana na wachezaji wa timu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu hapa Tanzania na madaraja ya chini. Mchezaji wetu Dickson Job na mwenzake Shomari Kibwana wanatengeneza timu mbili ambazo zinakwenda kushindana pale Morogoro. Ni mechi ya mpira wa miguu lakini ndani yake ina burudani nyingi. Ina burudani pale ya wasanii mbalimbali watakuja kuperform akiwemo Dulla Makabila, King of Singeli ataimba pale, kina Fobi wako pale. Patakuwa pana mechi za utangulizi mbalimbali zinazohusisha malejendari wa zamani wa mpira wetu pale Morogoro. Hizo burudani zitapatikana pale Morogoro kesho kuanzia asubuhi majira ya saa 4 kwenye viwanja vya Jamhuri. Sasa sisi ambao tuko Dar es Salaam tumekubaliana kesho usafiri ambao unatupeleka Morogoro ni treni zetu hizi. Sisi Young Africans kama wadau wakubwa kabisa wa kusupport maendeleo ya taifa letu na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumedhamiria kwa dhati kesho kwenda Morogoro kutumia treni zetu hizi za kisasa kabisa. Na ndio maana tumekuja leo kwa ajili ya kuangalia logistics zote, kuangalia behewa letu, na Jamila hapa ameelezea vizuri namna hizi siti zenyewe ukikaa unavyoweza kupata una relax kwenye hizi kiti. Sio unakaa kwenye kiti safari mpaka unafika Morogoro mgongo unauma, unaanza kutafuta hata mafuta ya kuchua. Hapana. Hapa ukikaa kwenye hichi kiti umekaa kwenye kiti ambacho chenyewe kinakufanya urelax. Na ameeleza hapa kidogo, ametoa demo namna ukakaa ukarudi nyuma ukafanyaje ukafanyaje. Ni vitu vizuri vinapatikana ndani ya behewa hili, na hili behewa tayari Young Africans lote viongozi wameshalichukua kwa maana ya management, wadau, excom members tuko nao wameshachukua behewa hili. Lakini kitu kizuri zaidi, wachezaji ambao watakwenda kushiriki tamasha hili kwa siku ya kesho, baadhi yao tutakuwa nao kwenye hii safari. Kwa mfano Ibrahim Bacca ambaye jana usiku Team Job tulimsajili kwa kumkwapua kutoka timu Kibwana, imebidi tusimsafirishe kwa njia nyingine, tuwe naye kwenye treni kulinda pia asije wakamkwapua tena. Kwa hiyo tuko naye kwenye treni. Lakini pia wachezaji wa kimataifa ambao wanashiriki kwenye tamasha hili tutakuwa nao humu pia. Kina Prince Mpumelelo Dube ambao wametoka kwao kutokana na kutamani kuisaidia pia jamii ya Kitanzania watakuwepo pia asubuhi hapa. Mwamba wa football Clatous Chota Chama takuwa naye asubuhi. Unamfahamu Chama?
Namfahamu.
Unamfahamu na unamkubali?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Rudia, yuko?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri na tutakuwa naye kwenye treni hizi kuelekea naye Morogoro. Lakini pia wachezaji mbalimbali ambao wao wamedhamiria na wao kuhakikisha wanakuja kujionea uzuri wa treni za kisasa tutakuwa nao hapa. Kubwa ambalo tunalisisitiza ni kuwahi jamani. Treni hii inaondoka saa 12 kamili asubuhi. Ndio muda, sio muda wa kufika. Huo ndio muda ambao utasikia gia namba 1 imewekwa, chuma kinaanza kuondoka. Reporting time hapa ni masaa 2 kabla. Yaani maana yake saa 10 kamili unatakiwa ufike hapa. Kwa hiyo ambaye tayari umeshatuma fedha yako kwa afisa wetu wa Young Africans, tunakusisitiza kuwahi. Wewe ambaye unataka kusafiri kesho, saa hizi unajitafuta tafuta hapa upate hela yako kesho twende kwenye safari, hakikisha unawahi pia. Hii taratibu za kupata tiketi zisikusumbue. Unaweza kutumia njia za kimtandao, lakini pia madirisha Jamila amesema yako wazi hapa, njoo kata tiketi yako, lakini hakikisha unawahi ili usitucheleweshe. Yaani sisi tunataka tuwahi mapema Morogoro tukapate burudani kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo usitucheleweshe. Wahi tusafiri pamoja. Na hii tumesema ndani patakuwa na burudani nyingi humu. Muziki upo?
Upo mziki.
Muziki humo humo, kwa tutacheza humu. Nyimbo gani unaifahamu?
Viburudisho vipo.
Burudisho nitafika. Nyimbo gani unaifahamu nzuri? Kuna nyimbo ya Komasava umesikia?
Nimeisikia.
Itapigwa humu, tutacheza Komasava humu kesho, lakini pia kutakuwa tuna, unajua kuna fursa ambayo amezungumza Jamila hapa ya network.
Ehe. Mhm.
Kitaalamu nasema ni network.
Mhm.
Kuna watu pengine wewe ulikuwa ni ngumu kukutana nao kwa ukaribu.
Mhm.
Kesho unaweza kupata fursa ya kukutana nao. Tumekwambia Rais wa Yanga atakuwemo humu, makamu wake atakuwemo humu, bosi wetu Ghalib Said Mohamed atakuwemo humu, Maana karibu akiwepo tena na familia yake ipo humu, watu wengine wafanya kazi GSM watakuwepo humu, wadau mbalimbali, viongozi wa serikali pia watakuwemo humu. Hawa ni watu ambao wanaweza kuwa na namna moja au nyingine kwenye harakati zako nyingine za kimaisha. Kwa hiyo kesho ukija kwenye safari hii ukakata tiketi yako ya business kwa shilingi 21,500 kwa hii business class, ndio ambayo going return ni shilingi 43,000, au ukakata economy ya shilingi 13,000 ambayo going return ni shilingi 26,000.
Yes.
Utapata fursa ya kukutana na watu, utapiga nao picha, mtabadilishana. Hii safari ni mwendo wa lisaa moja dakika
Ni dakika 90.
90, yani kama mpira hivi, unaona kwa Mkapa unavyokaa kuangalia mechi ndivyo unavyokaa hapa kwenda kwenye safari. Kwa hiyo dakika 90 hizo zitakuwa na burudani nyingi. Kitu ambacho ulikizungumza mwanzoni kikanisisimua, ulisema kuna wahudumu ambao ukiwatazama tu na wewe unatabasamu.
Na unaendelea kutabasamu.
Yaani ukiwatazama tu.
Ukiwatazama tu unaendelea kutabasamu.
Mimi nafikiri kesho mimi nianzie hapo.
Kabisa.
Kwenye hawa wahudumu ambao ukiwatazama, hii nafikiri hii tuiweke vizuri hii Bwana Zuberi, kuna wahudumu ambao ukiwatazama kabla hawajaongea, yani hamjaongeleshana, hawajakuhudumia, wewe unaanza kutabasamu. Hongereni sana. Hawa watu nawatafuta, kimi mmewaficha humu kwenye mabehewa.
Asante. Na tunawakaribisha sana.
Tutawafuata kesho, tutawafuata kesho.